Mzee mwenzangu, twende tusalimie Luka.
Mzee mwenzangu. Twende
Unajua umekuwa muda eh?
sana sana ni hapa.
Eh? Yaani unajua
Wape
jana nimekaa hivi.
vidonge vyao wakikula
Ai, wazee wenzangu.
Luka, ni wewe, ni wewe.
Karibu.
Luka.
Wacha bwana.
Eh?
Wacha.
Wazee wenzangu, njooni.
Keti, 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 keti.
Wazee wenzangu.
Acha nilete kakitu basi.
Eh?
Karibuni, karibuni.
Mzee mwenzetu.
Sema.
Ndio hiyo.
Kabisa.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Unaona?
Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Basi wazee wenzangu. Karibuni.
Asante sana mzee mwenzangu.
Kabisa.
Asante sana.
Nimefurahia sana makaribisho yako Luka.
Wajua hivi ndivyo walivyofanya wazee wetu, eh? Mazao ya kwanza huonjwa na kubarikiwa na wazee, eh?
Wajua hivi ni kwamba hayatiliwi maanani, lakini ilikuwa desturi nzuri sana mimi nakwambia, eh?
Kabisa. Wajua leo hii watu hawayazingatii maanani ya mambo haya. Kitambo watu walikuwa wakiketi pamoja, wakala na kunywa pamoja na kubadilishana mawazo, eh? Wajua hekima huchotwa kwenye vikao kama hivi. Vikao kama hivi vyetu.
Kama nimewasikiliza kwa makini sana, mnaozungumza yana muhimu.
Kabisa.
Lakini sasa hizi watu wa siku hizi wametupa mila kabisa.
Wajua tena pamoja na hizi dini ambazo zimekuja na kuwakengeusha watu kabisa, hawaoni chochote kizuri katika hekima za wazee wetu.
Wametupa jogoo na mti wake.
Hawajui kwamba mwacha mila ni mtumwa.
Vizazi vijavyo havina utamaduni, havina mila.
Hata hivyo vijavyo. Tayari hivi vilivyopo havina chochote. Wanafikiri kwamba uzungu ndio ustaarabu.
Ndugu zangu, kwanza hiki kizazi cha njia panda.
Hiki
Hiki kizazi tu cha njia panda hiki.
Hiki.
Unajua juzi wajukuu wangu wamenitembelea katika likizo fupi. Unajua cha kustaajabisha ni kwamba tulikesha tukizungumza nao Kiswahili na Kiingereza kwenye ardhi za wazee wetu. Wajua tena cha kustaajabisha ni kwamba hawajui kutofautisha kati ya mbuzi na kondoo. Yaani wao kwao wote ni kondoo.
Afadhali mjukuu wangu atofauti kati ya kondoo, mbuzi na umbwa. Wote hao kwake yeye ni umbwa.
Inachekesha.
Yaani tunalea watoto wakienda mjini wanasahau tuliowafundisha.
Ndugu zangu, maisha ya mjini ni ajabu tena yenye mashaka makubwa, eh?
Ndio.
Unajua yani malezi yenyewe hayawezi. Yaani mtu anaishi na wanawe anaona wakiwa usingizini. Mtu anaishi na wanawe wiki mzima anaona wakiwa usingizini wamelala fofofo. Kazi za nyumba ya malezi
Yaya. Yaya. Yaya, yaya, yaya.
wewe ya.
Yaani ni yaya kila kitu. Na huyu yaya naye akitaka kumfunza mtoto huyu tabia ama lugha yoyote ile atakayo, atamfunza, atafanya vile
Atafanya vile vile.
Kazi ya mjini ina mashaka.
tena makubwa.
Ndugu zangu, lakini wafanyeje? Wakae kule mjini wakae kule kijijini kwa sababu maisha ya mjini yanakwenda mbio. Labda bembea yao ya maisha iko kule mjini mimi.
Haya ni kukaa tu hapa kijijini.
Ndugu zangu, dunia inaenda ikibadilika. Usipobadilika nao utaachwa nyuma ushindwe kuwahi, mimi nakwambia.
Kuna nini cha kuwahi? Kuna nini cha kuwahi hapa? Ama ni hizi tu tabia za mjini?
Na huu maskini wetu maskini.
Huu maskini wetu.
Sasa wewe naye Beni unazungumza vipi? Ama ulikuwa umepitia kule kwingine ukapika peki mbili tatu kabla kuja hapa?
Kawaida mimi silewi. Hata nikianza kunywa nanyi mtalewa na mtaniacha nikiwa mzima kabisa.
Haulewi.
Ulewi kabisa.
Haya.
Ah, basi sikiliza basi. Unajua mila yetu ya kitambo ile haikumruhusu mtoto wa kike kuenda shuleni wala kumiliki chochote. Lakini siku hizi yote haya yamebadilika. Eh? Mtoto wa kike anaweza akakwenda shuleni akasoma na pia anaweza akakuwa na milki. Unajua kitambo mwanamke aliishi kumtegemea mwanaume wake. Eh? Aliishi kumtegemea kwa chochote kile alichokihitaji. Lakini siku hizi yote haya yamebadilika. Thamani ya mtoto wa kike imepanda na zaidi ya yote imeweza kupanuka. Eh?
Imepanuka.
Ndiyo, fursa ya mtoto wa kike imeweza kupanuka kabisa.
Imepanuka.
Na ni bure sana kuyapuuza hayo.
Watoto wa kike wani unaongea. Eh? Ama ni hao wa Yona. Hao watu wa Yona hao.
Lakini
Hebu taja wengine.
Hata hao Yona. Sasa hao Yona unaoongelea.
Lakini wenzangu, watoto wa kike na kiume hawalinganishiki.
Yona, watoto hao wanalinganishika kabisa.
Eh?
Wewe kumbuka jinsi hapo awali, jinsi sisi, mimi na Beni, Sisi.
Sisi.
Jinsi sisi tulivyodhani kwamba mtoto wa kike hafai, ati kwamba utamlea hapo kisha aozwe aelekee kule akuache hapo wewe. Eh? Kumbuka jinsi sisi tulivyokushinikiza uoe mke mwingine ili akuzalie mtoto wa kiume. Eh? Ukumbuke?
Ninakumbuka.
Ah, afadhali ulivyofanya bwana. Eh? Kumbe hawa watoto ambao ulituzalia, kumbe walikuwa ni nyota ya jaa. Sasa kijiji chetu kina mwanga.
Mwanga?
Mwanga haswa. Wewe wazee wenzangu. Sikuwa nimewaambia. Wajua juzi ile nyingine nilipokuwa nikitembea pale barabarani, nikaona mja fulani anakuja hapo na gari safi. Ah, nikashangaa.
Hebu shangaa tena.
Nikashangaa kabisa. Eh? Nani huyu akaja kwetu sisi oeae? Akaleta gari lake mahala pasipo na barabara ya maana. Nilipoangalia mle ndani, Eh?
Angalia tena.
Nilimwona mwana wetu. Mwana wetu Neema.
Binti yangu.
Ah!
Huyu binti yangu ameshika usukani. Binti yangu.
Anaendesha chogio gio gio gio.
Eh?
Unafikiri nilikuwa nimefurahi vipi?
Ukakuwa mwenda wazimu.
Ai, na sasa mimi kokote niendako kule, mimi waambia watu kwamba kijiji chetu kina simba wa kike anayenguruma.
Simba wa kike.
Simba wa kike.
Simba wa
Kike ananguruma. Simba wa kike ananguruma simba. Miau.
Hivyo ndivyo alivyokuja. Lakini sasa si wetu. Ana kwake. Lakini ingekuwa ni mtoto mvulana hivi sasa angejua baba yake yuko hapa. Yona. Angekuwa anakunywa uji hapa kijijini.
Ah, si kweli.
Wamempeleka mko wapi? Mjini. Sasa Yona mzee mwenzangu hapa anahangaika. Anahangaika kama kijana wa miaka 10 na kitu.
Ah, bwana, si kweli bwana. Si kweli. Mke wangu amekwenda mjini kupata matibabu. Atarejea akishapata nafuu bwana.
Ndio alikuwa mgonjwa. Lakini mwanaume lazima mwanaume ambiwe kitu kinachofanyika. Ingekuwa ni mtoto wa kiume hivi sasa ungeshirikishwa katika hiyo kitu kinachofanyika. Hata hivi sasa angejua unahitaji kula.
Sasa wewe Beni nikuulize.
Niulize.
Gani muhimu kati ya mke wake kwenda kupata matibabu au kuja kumpikia mwenzake?
Yona, muda huu wote nani alikuwa anakupikia?
Kwa sauti ya chini ni nini unataka kutangaza majibu?
Yona, muda huu wote nani alikuwa anakupikia? Yaani, afadhali naelewa wakati ulikuwa mwalimu kabla ufutwe kazi. Ulikuwa ni kijana mwenye nguvu zake, nguvu zake, nguvu. Angalia sasa. Angalia. Misuli imenyauka.
Aiduru, umenikumbusha mbali siku za ujana wangu. Asubuhi darasani, kiboko mkononi. Atakayekuja nyuma yangu hata kama hajachelewa, ana
Ana lake.
Alfajiri darasani, kiboko Unajua si kama siku hizi watoto wao huwezi kuwanyoosha kwa kiboko.
mkononi. Hao.
Hawa ukijaribu kuwanyoosha.
Uwezi.
Eh?
Uwezi.
Ndugu zangu, na vitabu navyo ningevifunga kwenye baiskeli moja kwa moja, moja kwa moja mpaka nyumbani siku ya kusikiliza siku ya weekend, eh?
Kabisa.
Mpaka siku ya weekend mpaka pale.
Pombe ikamdaka.
Na sasa tembo ikanyoosha mkono na ikadaka.
Kabisa.
Hapo tu, hapo tu, hapo tu, hapo tu. Sasa hiyo sasa, unajua wenzenu ndio wananipa mvinyo na kunirai kuonja ulevi. Unajua hiyo zama hizo tulikuwa tunahubiri. Tulikuwa tunahubiri sana. Tulikuwa tunahubiri. Na unajua
Kisha hadi
Eh? Eh?
ai, ulikuwa unahubiri hadi ukafika mahali pombe ukateleza mara moja kabisa.
Eh? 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 Hapo basi ilianza pale chuoni. Unajua nilikuwa miongoni mwa vijana wa kwanza kuingia katika dini hiyo. Unajua siku zile hata ndio wananipa mvinyo na kunirai kuonja ulevi. Mara ya kwanza nikakataa.
Ukakataa.
Ulikataa?
Hapo basi. Lakini wakanizidi maarifa. Basi nikaanza kunywa pombe kwa kujificha. Nanywa najificha mpaka pale waliponizidi maarifa.
Ati wewe Yona ukazidiwa maarifa.
Basi nami
Wewe mwalimu.
Wewe mwalimu.
Wakani ila nikanywa nikijificha mpaka pale pombe iliponigeuza na kunifanya mraibu tu. Basi nami nikawa mtumwa.
Na ukaacha kufunza sasa.
Ah, ndugu yangu. Hata nilipotumwa kuiangalia mitihani ya maisha, kazi yenyewe mimi singeifanya bila kunywa pombe. Mpaka pale nikawa mtumwa, mtumwa tu.
Oh, mtumwa ni ukweli
Kweli kweli, mkeo na alivumilia kweli muda wakati
sana.
Mimi nakwambia ndugu yangu, kilikuwa kipindi kirefu sana.
sana. Huyu alivumilia kweli.
Unajua mimi ningewashika ng'ombe na kuwapeleka malishoni, naye angezishika zile bidhaa za shambani na kuzipeleka kule sokoni. Bila yeye chombo kingezama kitambo, ila wakati mwingine nashindwa kumwambia, naona kwamba atanishauri.
Ndio maana ameganda huku muda wote.
Ulikuwa unataka kae wapi?
Awe sasa, kwani ulitaka kuwe kwako?
Eh? Mjibu Beni amekuuliza swali. Si ako kule kwa wanao, nami niko kwangu, sio ndio furaha ya mtu kusomesha?
Kabisa, eh? Sasa wewe Beni umepata dawa mjarabu, eh? Unazungumza tu hapa bila eh?
Yona, shida yako unajua Yona, unajipiga kifua kana kwamba wewe ndio una watoto ambao wamesoma na wana ajira.
Unataka kulia? Unataka kulia? Ulie.
Sasa wewe wako umewafikisha wapi? Eh?
Mjibu Beni.
Si neno, si neno,
Umewasomesha wako hadi wapi?
Sasa hiyo imekuwa si neno sana.
najua si neno, hawafanani, lakini pia wangu wamesoma na kwa kiwango chao na wako na kazi.
Hadi wana kazi gani? Kazi gani?
Mwanangu ni injinia.
Ati injinia. Wewe, ati unasema uinjinia?
Ndugu yangu.
Mwanake si yule anayefanya kule kwenye kiwanda wanakuchinjia kuku.
Kwani injinia ni nini? Si ni kuendesha mitambo kiwandani? Si ni kuendesha mitambo kiwandani? Basi mwanangu ni injinia, anafanya kazi huko kiwandani, na bila yeye hakuna jambo, hakuna jambo litendeka.
Kabisa.
Anategemewa sana.
Ati injinia.
Basi huyu ni injinia. Huyu ni injinia, baba injinia wa kuku.
Wewe. Wewe achana.
Baba injinia wa kuku.
Uinji.
Asante baba.
Lakini uinjinia ni nini?
Achana.
Si ni fundi wa kuendesha mitambo.
Lakini wewe usimdanganye mwenzako. Huo si uinjinia. Huo wako ni fundi wa mitambo. Eh? Fundi si injinia.
Yaani baba injinia wa kuku.
Injinia ndio fundi wa mitambo.
Wachana.
Kweli?
Haya, wachana basi.
Haya, pandisha mori basi.
Wewe
Pandisha mori.
Yona.
Pandisha.
hapa hapa.
Pandisha.
Hapa. Haya. Shuka, shuka, shuka. Eh.
Eh.
Haya. Haya, wewe wana unaona?
Hmm?
Walako Unakasirika. Unakasirika kabisa.
Lakini si mwanangu, kwani injinia ni
Lakini wewe
si mwanangu unajua nyinyi mwanangu ni injinia.
Sasa mwanangu ni
Mwanangu ni injinia. Kwani injinia ni nini? Injinia ni nini? Si ni kuendesha mitambo.
Injinia gani? Sasa wewe mbona unakasirika? Eh? Mwanangu unakasirika na kwa mwenzio unachangamkia. Eh? Wewe unaona mgomba wa nguruwe kwa binadamu, lakini kwa
Ni kichungu. Kwa binadamu ni kichungu.
Basi hayaishe. Hayaishe.
Yaishe.
Yaishe.
Yaishe. Na yaishe.
Na msije mkawafanya marefu kuliko na.
Si ndio? Na yaishe. Si ndio?
Ndio.
Lakini mwanangu ni injinia, si ndio?
Haya. Wazee wangu, wazee wenzangu.
Haya.
Hatukuja hapa kuwasema wenzetu wala kupimana nguvu. Tulikuja hapa kucheza, kunywa na kusherehekea.
Na
Basi tucheze, tunywe na tusherehekee.
Hapo kwa kucheza sana sana.
Kwa kusherehekea.
Kucheza.
Apro, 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 apro kutuku mame.
Murundo.
Awiro ro ngomba.
Mtoto si nguo. Utamba. Wewe funga mkebe. Mtoto si nguo.
Haya basi.
Basi.
Haya basi. Haya basi.
Ibarikiwe basi.
Asia!
Yona.
Yabarikiwe mashamba yetu.
Haibarikiwe mimea yetu.
Na vibarikiwe vizazi vyetu vyote.
Ah, ah, ah.
Amina.
Amina. Akamlilia mwanawe akamwambia
Kabisa. Twende. Ni manguo ngapi nimeanika kwa kamba jirani? Ni manguo ngapi nimeanika kwa kamba jirani? Ya kwanza ni vesti, vesti, vesti. Ya pili ni pandi.